What's up? What's happening, beautiful people? Watu wa mine, watu wa nguvu, wadau, wadau des, warembo, watoi. Chosen Gen ndio imeingia sasa. My name is Daudi Mfalme. Welcome to this wonderful set. It is the 17th episode. Mungu tunaye anatubless tu vile anataka, si ndio? We thank God, si ndio? So I know we are going to be blessed with our topics of today. Stay tuned as we continue.
This is your girl, Jojo Bolingo, and I'm so happy to be here once more. We're doing something new today. I think mshazoea. Lakini kenye tu natamani sana mfanye, tamanio la moyo wangu ni eti uingie pale YouTube, okay? Kisha usubscribe to Mamlaka TV, alafu leave a comment pale chini, na pia tumewatengenezea playlist, okay? Ya Chosen Gen. That's where you get all the topics we get to discuss.
Yes.
So stay tuned.
Hi guys, and I'll be your one and only host, Martha Karim. Karibuni kwa show ya leo, mtaipenda very very much.
Sana.
Karibuni sana.
Kabla tuendelee na topic ya leo, mi niko na swali for
Aha.
Alele.
Uliza swali, uliza swali.
these ladies. Niko na swali for these ladies.
Aha.
Hey, Martha. Mtu ajibu in a very very simple way.
Kwani leo umeona tu uanze na mimi?
Martha, si unajua mtu anaendaga mahali anasikia roho imevutika sana.
Aha.
Kavutwa kwako.
So Martha, I want you to answer this question in the simplest way possible.
Okay. Okay, no problem.
Dodi, you're making me tense.
I
Test
You're giving me a
know.
why?
certain tension.
Hey,
We jibu is
Anxiety is running.
anxiety, anxiety.
I am beginning to.
for what?
Okay.
I ask the question.
Okay.
How would you plan? How would you plan your, as in if someone tells you, your love, I see love life, ndaiweka aje? Your love something.
Mapenzi life.
How you will plan your love, as in love future. Acha niweke hivyo.
Love future.
Yes, as in what you expect in love.
My love in the future. Oh, what I have my expectations.
Yes, what you expect in love. Ebu tupe in like five words, ama ikienda sana five.
Ewe.
How I expect.
Yes, your expectation. Umeona vile mtu anakuwa ametarajia, like mimi natarajia
Sasa five words aje? Five words ama in a sentence.
in a sentence, but usipitishe points 5.
Oh, maybe what I'm expecting. I don't know if saying like a man who loves God, mwenye ako submitted to God, that is my number one priority any day, any time. I'll give my reasons tukiendelea, and a supportive partner, that is another thing. Na mtu mwenye atanipenda, si unipende tu vizuri. That is enough.
That is how you see your love.
Yeah.
You expect your love to be.
Because I believe the husband is the head of the family, so he's supposed to be the priest.
Okay.
Naonaga inakaga very funny if I'm the girl na mimi ndo niko in control and paga the alpha female vibe, and I'm not supposed to be like that.
Yeah.
You're supposed to lead me to God. You're supposed to tell me we're supposed to do this, we fast, we do this, we do devotions.
Okay.
But imagine me kama dem ndo nakuongoza. Somehow hata I'll feel like hata utaanza kufeel vibaya.
Niko chini.
So honestly, I'll prefer a man who is after God.
So that is all you see.
Submitted to God. And a supportive partner, you just support me in all aspects of life, financially, nini, kila kitu.
Yeah.
When I need advice, when my business is not doing okay, he'll be there.
Nice.
Yeah.
That's good. I love that plan.
Thank you.
Yako Jojo.
Jamani, tutaanza tu na Mungu. I want a man who is after God.
Yeah.
That is everything. I want a best friend. Yes, I want a
Best friend.
Yeah.
best friend.
That's a new one.
What else do I want in a man? I think that's enough for now.
That's enough.
Yeah, that's enough for now.
Wow. Okay.
Na wewe?
What about you?
What I'm expecting in love. Hey bana, I mean I expect too mingi bana. I expect a lot of things. First of all, I expect kids. Umeona?
Oh,
That is nice.
I expect
baby.
Hey, uh-huh.
kids. I love kids. Mimi napenda watoi.
Yeah.
Sawa. I don't know ndaita aje, but it is a way whereby mpaka watoto wetu, the watoto wa my aunties hawanitagi uncle. Most of them, they don't call me uncle.
Wakuta dad.
Wanakuita dad.
No. Wanita by my name.
Daudi.
Yes. Because we have related to that extent. Umeona?
The bond is
They don't feel an authority over me.
Oh, yeah.
They don't feel an authority over them. I don't have that authority.
Umeona? Tumerelate in a way that they can tell me anything, and they are so comfortable with it.
Okay.
Uncle Bestie.
Umeona? That is how I love kids.
Yeah.
Umeona?
Nah.
So first of all, I'm expecting kids.
Mm-hmm.
Umeona? And I'm expecting love.
Bibi yake akuwe tayari.
Not that much kids. Sitaki watoto wengi, by the way.
Watoto ni baraka, by the way.
Yeah, but
If you have the resources and the two of you are willing.
ati resources. Koja, kwani resources ni gani za kupata watoto?
Kuraise watoto una need do bana. Utapeleka watoto aje bila
Oh,
Babies are
shule, bila like
Oh, mimi nilikuwa nafikiria unasema resources za kupata watoto.
expensive.
But hizo ziko.
hapana, no, I'm
So
Hapo ndio umechokea.
nimechoka bana. I wonder.
I want. So kids alafu love. Kwa hiyo tu swali kuna love hapo ndani. Mimi I want that love.
Lazima.
Umeona?
Yeah.
Because love ina carry everything. Umeona? Love ina carry kila kitu. Umeona? Ukitaka supportive wife lazima akuwe mtu anakupenda
Yeah, true.
Yeah.
because you will always support what you love, si ndio?
Very true.
Nikitaka caring wife lazima nitafute mtu ananipenda, si ndio?
Yeah.
Hata kama ni kwa watoi, umeona? Akiwapenda maisha tu inakuwa soft.
Maisha inakuwa soft, inasonga.
Umeona? So what I expect in life, in love, I just expect the love itself. I think it is enough. Umeona? When you get love, it is enough, si ndio?
Yeah, love is enough.
Yes.
Yes.
Eish. Yeah, that's a little bit of advice and some opinion we have here before we go to our original topic.
But before that,
Ah, you ha.
Before that.
we always check up on each other.
Yes, it's a must.
Oga.
How have you been? Huh?
Mimi what? Eh.
Ndio ameamua tu, let me start.
Wacha tu Daudi aanze.
Let me start.
Let me take this no.
Let me take this off.
Uh-huh.
I've been amazing. First of all, I thank God for 2024. 2024 tu inaleta tu vibe ingine different. Umeona? By the way, mimi vibe ya 2023 ilishaisha. Kama wewe bado uko huko, is a man. Umeona? 2024 iko na vibe too smart. Umeona? I started like a small business somehow and I thank God because it is doing good.
Oh, that is nice. Eh.
I thank God. Yeah, manze.
Congratulations.
I thank God because I and I prove his love for me and he's doing the best for me. I know he's doing the best for me. So 2024 imeanza vizuri and I am starting something else. It is starting soon. So you are going to see it. Watu wenye wananifuata social media, umecheki?
This God is good.
Wataona.
Watu wananifuata social media, watu wa YouTube, Facebook, TikTok, whatever.
Yes.
Sikwangi Twitter sana, si ndio, na Instagram. But tu hao wenye wananifuata huko kote, I thank God because you are going to see what God is doing for us. Team Mfalme, Daudi
Amen.
Amen.
Mfalme, si ndio?
Daudi Mfalme.
Yes, that is me, that is me, guys.
Tuingie kwako.
Mimi nimekuwa poa 2024 ni kusema kweli there is a vibe enye I don't know, I'm so expectant about this year.
Yeah.
Hata kama vitu bado zijaanza kujialign vizuri, but kunako ka positive vibe una feel like I want the next day kuje and the next, like I guess 2024, if you are positive, 2024 itakuwa it's a good year.
Yeah, nice. Yeah. It's a good year.
Yeah. It's a good year.
Very good.
Niko poa. Nashukuru. Congratulations, Davy, on your new business.
Thank you. Thank you, thank you.
Karibu to the business club.
The business side. Yeah.
It's not easy, but tutafika hapo.
Si rahisi. Yeah, lakini Mungu
Trying.
We'll get there.
anaifanya ikuwe rahisi sana.
Yeah.
Yeah.
Kukuwa entrepreneur si rahisi, but the grace of God huwa inatubeba. Na wewe Jojo,
Exactly.
The grace of God has been sufficient.
umekuwaje?
Let me start from there.
Hallelujah.
Oluwa babu.
I am Gucci. Very Gucci. I'm very good. I thank God.
Yeah.
Okay.
2024 is so amazing.
No, yeah, I know.
So beautiful. Yani, I just feel like this is going to be good. It's going to be big.
This year is going to be good.
Ai, eh.
I swear, yeah.
It's going to be big.
Kama kuna mwaka tutatoka panya ni 2024.
It's going to be big.
Hii ndo mwaka lazima Chosen Gen ijulikane na tujulikane.
Yeah. Exactly.
Hey.
We're here to empower you out there.
Oga.
And that is what hatutaki tu tujulikane tu hivyo,
Yeah.
Yeah.
but tunataka ku leave a legacy for you who is there watching us.
Yeah.
Yes.
So for me, 2024 is about to be big. I believe it's going to be big, and it's the year of salvation.
Yeah.
So if you're a Christian, please make sure at least umeleta watu kadhaa kadhaa kwa Mungu.
Yes, it is salvation.
You there?
Yeah.
Just walete tu nyumbani jamani.
Aha.
It's not bad.
It's not bad, true.
It's good. Just do it. Na pia kama relationship yako kidogo kuna vile ina mtete.
Ina yumba yumba.
Yeah, ukisikia inatingika hivi kidogo.
Ina yumba yumba.
Ina yumba yumba.
Please, just always make sure. Mi nasemanga like every day when you wake up, Even if you're not going to kneel down and sijui anza ku nini na nguvu, just say something to God. Just say something. Just something small. Think God.
Si lazima utingize nyumba, si lazima uangushe majirani, as in si lazima.
Si lazima. Una ulude.
Si lazima tukae.
Na waombe about, by the way, there's one thing that naweza penda ku advise watu.
Yeah.
The Bible says pray about everything and anything.
Yes, anything.
Anything.
Hata ukiona inakaa stupid, imagine before God it's not stupid.
Yeah. Ah, yeah, true, it's
It is not.
Yeah, pray about everything and anything.
not. And also something else nilikuwa nasikia Bishop Ben akipreach, alikuwa anasema like we try and use words of affirmation.
Yes.
Yeah.
Yeah.
They really do work in our lives. If you say you're blessed, you are blessed.
For sure.
If you say you're healthy, you are healthy.
You are.
And let me talk about hii part ya kukua na ugonjwa ugonjwa. Just try and fight it. Okay, try and fight it. Daudi amekataa kusema. Daudi amekataa kusema.
Yeah.
Daudi was not feeling well, but it really gives me a lot of happiness that nikiwaona mmekuja as much as sometimes hatusikii poa. Naona you guys sing.
Let me tell you one reason why see I don't say nimekuwa mgonjwa so often, even if I have been so.
Yeah. Yeah.
I don't like to approve the work of the devil.
Words of affirmation.
Sawa sawa. So mimi hata nikiwa mgonjwa, umeona, I don't.
Yeah. Yeah.
I will give you a scenario. There was a time I used to work at a very cold place. Umeona?
Yeah.
And the first time nilianza hiyo job, the first few months nilipatwa na kitu inaitwa malaria, ile inaletwa na baridi. So nikaenda hospitali and nilienda usiku actually. Ilinilemea usiku. I was staying with my friend. So they decided to take me to the hospital. Wakanipeleka, wakanibeba, wakanipeleka hospitali. Nikifika hospitali hivi, daktari akasema itabidi nimekupima. I'm like, we, si nishakwambia nimekupea my diagnosis, si lazima unipime. Akasema no, I need to test your blood. Nikamwambia okay, sijai testiwa tena. Umeona? So akaniprick, akachukua the blood akatest. Akaniambia uko na malaria. Mi nilicheka. By the way, mpaka huyo daktari akastuka. Akaniuliza, we unacheka kwa nakwambia uko na ugonjwa unacheka.
There's a certain laugh anakuwa nayo.
Mi nilicheka, I'm like, as in, uko serious? Mimi sishikagwi na magonjwa zingine. Like we ni kama unanistua. Mimi sikawa na vitu kai. Nilicheka and he was like, you need to give me ndakupea madawa. I will prescribe you and itakucost sijui 1500. I was like, mimi hata hiyo pesa siwezi kupea. I talked to my friend, nikamuuliza uko na pesa ngapi? Kaniambia niko na so 5. Nikamwambia pea udoctor. Doc akanipea dawa za 500. Umeona? Nikamwambia asante, ubarikiwe. Mimi nikaenda nyumbani. Hizo dawa sikumeza wiki mzima, nilimeza sijui siku mbili. Umeona? And I was healed. Umeona? If you want to succeed in your health, umeona? Always learn to be positive, to be positive about your health. Umeona? Because mimi hata hospitali naamini I can't sleep in the hospital. Mimi Yesu akuje achapwe viboko, alafu mimi tena niende nikalazwe hospitali. No, I cannot.
You cannot.
I can never.
That's right.
Not me.
Yes.
Not now, not ever.
Umekataa.
Nimekataa. Sawa sawa.
Yes.
Yes.
Na mimi ndazeeka na meno zangu zote 32
Yes.
Amen.
na nitakuwa natembea, tutakuwa tunapitana kwa njia.
Oh, praise the Lord.
Ile kitu tu inaweza fanyika ni kiara. Hiyo siwezi zuia, lakini hata ikikuja tuko na vitu, tuko na tu vitu tunavaanga, ama tuvae kofia.
So that's what we are talking about. Have you heard whatever he said?
Yeah. Yes.
That those are words of affirmation.
Yeah.
Yeah. So what do we have?
Today tuko na topic more fire, okay? We want to talk about modern love.
Topic moja
Modern mapenzi
ya kisasa.
Modern love.
ya kinao.
Mm.
Mimi nakwambia mapenzi ya kinao inafanyia watu vibaya. I don't know what we do, man. I don't know where we accept.
Hey. Hey.
What?
Sijui tutaepea wapi.
Way. Uh-huh.
Sijui tutaepea wapi bana. Mapenzi ya sahi tough. Unaona ile wanasema tough love.
Tough love.
Sahi ni tough love. Listen. Kabla tuende, listen. There was this chile. We were in the talking stage. Okay? And I believe in something, and I embraced this thing that they said there's something known as gender equality. Okay? I embraced it on a positive way.
Uh-huh.
Okay? So, this chile we dated talking stage. Unajua talking stage ile maneno yake, si ndio? Enda hoteli, nini, buy kakitu, tuende tukatembee, blah blah blah, 1 2 3, nini nini.
Ah, so you're not a stingy man.
No, I'm not a stingy man.
Ah, that is good.
I'm not a stingy man. So, Jojo, kwani unacheka? Wacha tuendelee.
Uh-huh.
So this chile, sitaki kusema date kwa sababu you will know the time. Okay, wacha niachane hiyo maneno ya date na time. Wacha niende tu kwa the occasions that happened. So this chile tukiongea, there was a time I went silent for a while.
Okay? I do this for a reason. Okay? Si ati nilienda because something happened to me on my phone or anything. I just did that for a reason. I usually do that. Usiniangalie hivyo, Jojo. Usiniangalie hivyo. I do that.
It's because I want to know why you do that.
I do that because I want to see your reactions. Okay? I want to see what you will do.
Wait.
Good.
Kiza.
Mulipanga date then ukadodge.
No. No.
Oh, okay.
Like, unaona vile mnaweza text. Like, see you talk oftenly because now you're dating and you're interested in someone. Umeona? So, kwa wale watu wote wameshaipitia DM ya Devi in dating, wanajua Devi kuna wakati anaenda silent. All ladies wanajua. Umeona?
Mbona silent?
I do this for a reason. I do this for this reason. I do this just to see what you will do, how you will react. Umeona? There's this two type of ladies. Kuna mwenye ata check up on you. Umeona? Kuna mwenye atakutext, "Hi, what's up?" Umeona? What's happening? Umeona? Na kuna ule mwenye anangojeanga mimi ni mtext.
Na kuna mwenye hata atajali.
Kuna mwenye, umeona? So I know these small issues, they say more about love. Jojo, wacha kukaa ni kaa una load sana. Just listen to what I'm saying.
I imagine I'm listening.
Just listen to what I'm saying. Umeona? Kuna hawa watu wenye watakucheck up on you. Alafu kuna hao wengine wenye they don't care. Umeona? They are waiting for you to text back. You see? So, me doing this, this chile did this, this chile did not check up on me. Umeona? So, I went for a week without texting her. One week.
Na wasichana tunaumia. Eh, huyu msichana unajua maybe hata hakuwa analala.
It's okay. I have a reason to do. You know what? You know what? You know why I went for a week without texting her? Because she didn't text me. Okay? She didn't text me. So I was like, nimenyamaza. Umeona? And we went for a week. Then I texted her after a week. "Hi, mambo, how are you? Good morning." Umeona? She was like, "Ah, you went silent on me. Haukuniongelesha, you didn't text me." And was like, that goes both ways.
She never tried texting you in between.
No, she didn't.
Okay, that's a red flag.
Oh, okay, that's a different case.
She didn't.
Unajua kuna ule mwenye anaweza try and then bado
Umeona?
Na ukose kumjibu.
umenyamaza.
Bado unataka tu kuona reaction yake.
Yeah. So that is the kind of love tuna engage nayo these days. Umeona? The love where a man needs to do everything while you are dating.
Social media.
Umeona? I need to text you every day. Umeona? And you cannot text me first. Abi, why? Why can't you text me first? Which law in the Bible says that I should text you first?
Hataki kukaa desperate.
I think nimesikia
Why?
Eh.
historia. Si kila time. Pia sisi, that is something that we have, ni kitu yenye tumepata, right?
Yeah.
That if we go on a date, right? Tukienda date, nirudi nyumbani, I'm supposed to expect to hear from you first. Then sasa hapo sasa ndio tutajua kaona director ashabadilika.
Director ameweka sura
Director
Endelea, endelea.
ingine.
ashabadilika.
Endelea, endelea.
It is something that imeishi kukua that tukienda date na wewe tu, sasa nikirudi zangu niende nyumbani, I'm expecting to hear from you. Why am I saying this? Ametumia the word
Desperate.
Desperate.
desperate. Exactly. So unajua nitafika, kuna venye sometimes a woman can be nagging, unaona, juu sasa inategemea pia wewe unafikiria vipi kuhusu huyu mrembo, unaona. So mmeketi chini mnaongoja who is going to text the first one today. Hivyo sasa.
But listen, but I think this type of ladies, they deserve a special type of men.
But for us, exactly, yeah.
Because if you find someone who mimi ndio ndakuwa nikikufuata, relationship is not to be one-sided.
Yeah, definitely, yeah.
Si ndio? Inafaa kuwa double sided.
Yeah,
Umeona? And whenever I see an effort from you, it will make me push even harder.
definitely.
Si ndio? I think this is what people don't understand.
Yeah.
Kwa sababu sasa, by the way, that relationship haiku stand.
Okay, definitely
Haiku stand because
Haiwezi.
haiwezi one week
it entered into a blame game.
mi naingiaga hapo.
Umeona? Iliingia tu from just a simple hi, good morning to a blame game. And actually, she didn't text me fast. Umeona? To tell me, why didn't you text me? Why, what happened? Umeona? I am the one who texted her first. Umeona? Then the reply was complaining that I didn't text you back. Sijui I didn't call you.
She was expecting too much from you.
Sijui the last time we talked was a week ago. And I was like, you have your phone. Okay?
You kuna kitu inaitwa reverse call.
Na let's say for example, kama angekucall ungepick?
Hauna credit, kuna kitu inaitwa reverse call. Obviously.
Oh, okay.
Kwa nini sipik? We are dating, why?
Ah, unajua unasema una go silent, so I wanted to know like akikutext uta reply.
Yeah, I could have replied.
Oh, okay.
I went silent just to see if she's going to reply back.
Oh, it makes sense.
If she's going to, umeona?
Ina make sense, yeah.
Juu sasa ngoja. Sasa mi nimekosa kukutext. Unajuaje hata labda niko hospitali, God forbid. Ena unajuaje hata labda nilipoteza simu? How will you know if you are not texting me, if you are not checking up on me? Umeona? What kind of a relationship work one way? Umeona? Haya, na nikisema hivyo nimekumbuka kitu ingine. It also work with God the same way.
Yeah, it's true. So unatry kumaanisha that wasichana wache kuwa selfish, wache tu kuacha kuwa like boy child ache kukuchase every time.
Hata sio hivyo, sio hivyo.
Pia wewe take your position.
Kuna
Actually, let me answer that. Si ati ladies waache kuwa toxic, umeona?
Wacha kuwa selfish. Like it's all about you.
Watu wa embrace something different because now it is not now being selfish, umeona?
Haujali your partner.
It is a trend. It is something that imeintroduciwa to the society that every lady, umeona, just a small percentage in every 10 ladies, just two ladies ndio wana take that obligation, umeona? And yet unakuta huyu msichana anaumia, umeona, anaumia just for not following up on her man, umeona? If you have decided that you are going to do this thing, si tumeamua, eh?
Yeah.
Show some effort, umeona? Wacha hii nani toxicity tu wameingizwa kwa akili.
Ni sprinkle, sprinkle.
Vitu tu mmewekewa kwa akili that a man has to text first, umeona? A man has to find the place of you meeting. A man has to do all these things, umeona? It is just for me it, by the way, kuna mtu anaweza kuwa na different opinion that ni ukweli man ndiye anafaa. By the way, ni mwanaume peke yake ndiye anafaa kutafuta dating sites, or dating play, dating venues.
Dating.
Yeah.
Ni mwanaume anafaa kutafuta.
Si mwanaume peke yake anastahili kutafuta, Daudi.
Hapana.
We are talking about what is happening out here.
Yeah.
Naona. So saizi kuna ladies wenye wameamua it is a must for a man to do A, B, C and D. You dey. So kama tunaenda date, it is up to you sasa wewe ndio ujue where am I supposed to go to, ninakula nini, yeah. Kwa hivyo.
But wacha, by the way, hata tukiendelea hivi, I think we are going to kurudi kwa ile nini ya kitambo ya watu wa kitambo, ile ya kukutanaga unapigia watu binja kwa nini.
Okay, naweza sema hivi. Naweza sema okay, naweza sema hivi about that
Imagine hatuwezi rudi hapo.
Ilikuwa viti hiyo.
topic hiyo kupigana binja, all I can say is this: I guess insecurity ya most lady na kuaga like ikuwe like wewe ndio una chase after the guy. That is the, okay, let me speak on behalf of the ladies.
Man is a hunter.
But unaona hiyo point yako naikubali kabisa, I'm not opposing it. Ita work the moment the guy ameonyesha interest kwako. Unaona huyu ni mtu mwenye ako interested na ni mtu mwenye tunaweza kapeleka. Sasa hapo ndo sasa demu unaonaga anaanza kuchip in, because at least sasa unaona hapa hivi, hapa si 50-50, it's something that inaweza work. So hata nikisuggest, "Oh babe, tunaweza enda this place. Oh babe, how are you? How was your morning?" Huo ni mtu already ni a guy mwenye amekuonyesha interest. Si ati Devi umenitext leo, sasa mimi ndo ni take over. Itakaa kinda funny. Does that make sense?
That is the problem.
Eh? Yeah, does that make sense? I totally agree.
Let me tell you why.
Everybody, relationship, hata si 50-50, by the way, they say it's 100, 100, 100, 100.
Yes, 100, 100.
Umenipursue kama dem.
Yeah.
Nimeona ume speak out, umesema you are interested, nini nini vitu kama hizo, bla bla bla. Tumeflow vizuri. Then unajua wanasemaga dem unampataga mapenzi ikiwa zero. So it's up to you umonyeshe love mpaka afike 100. So tumefika hata tuseme let's say hata 70%. Ah, this guy is interested. So hata mimi sasa nitaacha itakaa kama desperation anymore. I'll chip in, nianze kukuuliza, "How was your day? Umekula?" I call you, unaona like, the whole day babe wangu hajanipigia simu, let me check up on him. Umeshindaje? Uko poa? I suggest on a coffee date to just catch up, and it is good pia wewe peleka mwanaume wako date, buy coffee once in a while. It is good, appreciate that man. They go through a lot, by the way.
Na hata si lazima ununue hiyo coffee bana. Ni suggestie tu a place.
Yeah.
Umeona? As in, acha nione, kumbe aliona hii place. Umeona? Labda hata nilikuwa nimeiona. Labda tulipita the same road tukitoka the first day tukaiona. Ukania, as in, just show some interest because wewe bwana.
Yeah.
Kitu yenye mademu anastahili kuunderstand ni ati Hii kitu ni 50-50. I get whatever Daudi alikuwa anasema. Yeah, ati why is it that lazima maboi wa text kwanza?
What? Yeah.
Yeah. But for the first time tukishaenda date, Daudi, nifike home, I want to see utaniongelesha aje, as much as you'll sit down and wait. Si kitu yenye nitakuwa nikifanya all through. Naona, but nataka nikifika home, okay, aha, how is our conversation? Naona labda nilikubamba, maybe sikukubamba. Unaona, so hiyo time ya kwanza, of which mi nishazoea hivyo. If today we go on a date to catch up, tujuane nini, nikifika home utasikia maybe guy amenipigia simu, "Hi, umefika? How's everything? Good." For me same. Pia kuna hii kitu ingine yenye watu husema, let's just catch up on each other. So you know what I want and I know what you want.
Yeah, exactly.
Yeah. So nikifika home mi nitachukua simu yangu nikupigie, nikuulize uko aje. So when it comes to men, they're like, "Ah, huyu dem na yeye ako desperate."
Ako desperate.
You see now what we are trying to tell you?
Yeah.
So ikiendelea hivyo, mi ndio nitakuwa nikishinda nikiamka, "Hi babe, how are you doing? Hi babe." Hi, unakuwa like, "Ah, mbona anajirusha hivi? Kwani alikuwa ananingoja ndio like ameshanipata sasa ni mi alikuwa anangoja?" Yeah. So Wednesday I do the same thing. Thursday I do the same thing.
But is it that bad? Hata kama, okay, unajua, I get what you are saying, Jojo, but is it that bad me seeing you doing more?
Yeah.
Is it that bad?
It is not bad, but ikuwe hiyo 100 100.
It's not bad.
As I do it, make sure pia wewe una reciprocate.
Pia una.
It is not bad. I'm not waiting for you to call me. I will call you I 100% because I know you will do the same.
But don't you think it is something toxic, eh, for you waiting on me to check up on you each and every time just because, listen, just because you don't want to look desperate?
And I'm not doing anything. No, na sasa tunasema aje, Daudi? Listen. You will do whatever you want to do. And I will also make sure to do what I'm supposed to do for my man. This is a relationship we are trying to work on, right? We are trying to work on our communication. I want to know how you're doing. Same as I'd like you to know how I am doing. How am I feeling? Umekula? Umekula? Okay, so what are our future plans?
Umekunywa maji?
Tuongelee, umekunywa maji, you know?
Ati ulilala aje?
Chunga maji sikunyonge.
Kuna mazoea zingine, by the way, mimi ni text hivyo, ati ulilala aje?
Please make sure.
Kwani unalalaga aje? Kwani watu wanalalaga tofauti?
No, anataka tu kujua how your night was.
Aki Daudi.
Ah, ni nini, Martha? Hakuna, kwani ngoja.
Kuna kitu ili happen hapo in between.
Eh?
Ulikuwa mgonjwa,
Kulala ndajua aje na nilikuwa
Maybe
ulisweat sana,
nimelala?
ulipata ndoto, maybe ulitokezewa na malaika Mungu akakupea unabii kunihusu.
ndoto mbaya. Yes, by the way, true.
Wewe niulize niliota aje, si ati nilala aje.
Anataka maono. Anataka maono.
Kuna watu wanalala mguu iko juu na ajuagi, alafu
Ulilala kwa kitanda.
Si atuulizi hiyo, Daudi.
tu anakuta ako sawa.
Ah, no.
Mimi usiniulize nilala
Kuwa serious at
Ah, no.
aje.
once, eh? Kuwa serious for once.
Niko serious, niko serious bana. Niulize vitu mzuri. Hata vile niliamka. Vitu zingine vile niliamka, hiyo ni Mungu anajua.
Yeah.
Umeona vile nililala, sasa hiyo muulize kabisa. Hiyo sasa ni ile ya ndani. Hiyo ni deep prayers.
Daudi, please, I beg. I beg, Jare. I beg, stop.
Nikulala muulize. Ah, no, it is serious.
No, now.
It is serious, by the way.
No, now.
Tafuteni content ya kuuliza watu kwa messages. DM me something important. Si ati nilala aje, niliamka aje.
Hiyo na kwanza ni majamaa wanapenda kuuliza, hata si madem.
Si ni hao, ni hao.
Yeah.
Endeni fanyeni conversations zenu zikuwe tu mzuri. Ninyi ndio mnapenda kuuliza.
Watu watafute content. By the way, modern love siku hizi ni ya ujinga.
Sana.
Hamna watu wa kitambo bana. Leta anakaa na hapo na kando, anaandika bana.
Anaandika.
Hapo sasa unataka turudi.
Eh?
Uko sure watarudi hao watoto wa Gen Z?
Hivi anaandika. Let me tell you one thing.
Haiwezi.
Na sitakwambia ilitoka wapi.
Haiwezi rudi hiyo.
Wakati wa kuruka mwaka. This is something I'm telling you. Wakati wa kuruka mwaka. Ilikuwa Sunday, si ndio? So si tumeenda church asubuhi. Ikafika, I work at church, kwa wale wanajua, I work at church. So mi sikuenda home. Umeona, I decided kabla ya kwenda home, wacha nikae tu church.
Nimesema.
Umeona? So mi niliachwa church, by the way, solo tu, nikakaa hapo doing some stuff, umeona? Then ikafika jioni and I realized, gosh, sikubeba my sweater, so sina kitu ya kuzuia baridi the whole night. Umeona? So I called one of my friend, nikamwambia, so niletee your jumper ukikuja kesha, umeona? So that nisisikie nini? Baridi, okay?
So, cutting the long story short.
Friend or friend?
No, just a friend. So, cutting the long story short.
Short,
Kesha ikaisha, nikaenda home. I have the jumper, okay? So, hii jumper nikaingiza mkono. I found a letter. Watu wanaandika barua, mwache kujifanya.
Wanaandika barua.
Watu wanaandika barua, watu wanaandika barua.
Hey, that is nice.
Two full scope, my friend, two hivi imeandikwa hivi.
Kwani hawana simu ama tu ni for, but it is good.
Eh? My friend, wacha nikuambie, hiyo barua ukifungua hivi, ka perfume kana kupiga. Ah.
Ah, very nice.
Eh, nikasema ala.
Daudi, hukusoma hiyo barua?
Ah, sikusoma. Honestly speaking, sikusoma.
Why?
Sikusoma. It is not mine.
Hiyo ni kuinvade privacy.
Listen.
Oh, nafikiria ni yake.
Si yake.
No, it was not mine.
Oh, okay, sorry.
It was not mine. Umeona, it was actually huyo mwenye alinipea sweta alipewa na mtu mwingine afikishie the person. Umeona? So ilibidi nipeane letter ya wenyewe bana, lakini manze watu wanaandikia na letter. Umeona? And I think that is, hiyo ilikuwa, as in, writing letters ilikuwa kitu sijui touchy, ilikuwa kitu smart.
Naona tuiweke kwa love language basi.
But I guess hata, by the way, it's a good thing because there's this thing imetokea.
Kuna watu wenye wanapenda love.
I don't know if you have seen it in social media. It's called journaling. Like you journal with God. It's like instead of kuomba, it's like kama tu kuomba. Unaona tulikuwa tunaandikaga diaries, oh, today this, sijui my best friend did this, sijui I had the worst day. Like you just, ni kama unaongea na Mungu but ni in writing form. Like unaandika tu, unaandika tu, unaandika. You express your feelings, you express everything. So I guess pia somehow hizi simu zinatu limit. But enyewe ukikaa chini na nini uandike, unaweza
Kweli?
You can.
andika. But it's good. It might spice up things.
And our modern relationships kitu inaiua siku hizi, eh? This is why watu hawadate sana. That is why siku hizi watu wanafika 35 mtu hajapata mtu. Umeona? 40 mtu hajapata mtu. It's because conversation is the same kila siku. Hi, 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 how are you? I'm fine. Umekula? Nimekula. Oh, umekula? Story inaishia hapo. Umeona? Eh? Pia texting kila siku si mzuri. Me, I will just say that.
Na pia watu wabaiane card. What do you think about kubaiana cards? Like kitambo watu walikuwa na, sasa after tumetoka kwa letters, cards ndo zilienda next. Eh?
Oh yeah.
Unaandika some to my love or to whatever.
Toa.
Yeah.
Zinakuwaga maka huku, if you go to the supermarket kwenda hiyo section ya cards, kuna different ni imeandikwa, so you just write a card, unaweka ka gift kadogo and you give it to your partner.
Ziko. Yeah.
I guess that is also a very good thing tunafaa tufanye to introduce to this modern love.
That is nice. Yes, we should.
Eh bana, as much as unasema we are growing with technology, mapenzi, I think mapenzi and relationships, they are being limited.
Eh.
Umeona? Kwa tukikuja kwa technology now, the phones.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Because hii imeua relationships mingi sana. Umeona? Usiku tu wewe umelala, umeamua you are dating someone, you've moved in together, alafu usiku ukiwa umelala unaanza kusikia mtu machozi. Machozi usiku. Kumbe mtu alishika simu yako
Naambiaga
akaingia IG,
Investigator at the crime scene.
utapata kenye
akaingia IG akakuta Devi alipendezwa na picha yako, akatype ile kitu ya love.
Aka like
Oh my God, inakuramba, unalia usiku mzima bana.
social media pia, by the way, it's another thing ina affect in modern love. Social media.
Yes.
Hii kwanza kupost sana. You are when a girlfriend yako sijui umetoka wapi, mnatupostia. Kila kitu. Watu si wazuri, don't post.
Mnarogwa ba.
Eh? Don't be posting everything. Eh? Eh, mtaachana tu.
mtaachana tu. Hiyo tu ndio mnaongojanga.
Na do you know the lash of the tongue is very powerful.
Yeah, it is.
Ati kila mtu anasema mtaachana tu, mtaachana tu.
Manze. Manze.
Yaani comment section iko na 1000 comments but 90% ni mtaachana tu, mtaachana tu.
Mtaachana tu, mtaachana tu.
Eh.
And the safest way, by the way, the safest way in living in this modern world and living in a successful relationship, it is just keeping your things private.
Quiet. Keep quiet.
Ish.
Eh?
Pia tu, pia hiyo keep quiet and sip your
Nyamaza.
Mimi najua pressure iko mingi.
water and mind your business.
Pia pressure iko mingi, watu wanaeka, unasikia unawashwa washwa, wacha tuchukue ka video akiwa amenishika mkono hivi.
Niwape tip ya kudeal na hiyo. Eka mtu mwenye ataview peke yake ni wewe na yeye, alafu post.
Hiyo tu.
Post WhatsApp. Ni wewe tu na yeye mtaview.
Ukitamani tu kupost, weka tu hivyo.
Ukisikia tu kupost, eka tu ni wewe na yeye, ama ni yeye peke yake atawatch.
No, but siku hizi si unaona TikTok mpaka by the way, TikTok imeaffect watu.
Muweke tu like ndio watu wengi wasione.
I had a friend mwenye aliniambia ye lazima atafute dem anajua kudance.
Like hapo ndio tumefikishwa na this modern technology that we utafuti wife material.
Sisi watu left feet tutaenda wapi?
Unatafuta mtu anaweza kudance so that mrekodigi TikTok videos mwekeage watu so that you muonekane your relationship and you know how to dance on the society.
No.
That is what they do. That is the new norm. Kuna wa kudance, kuna wa
That is an immature man to start with. Huo ni mtu
By the
kupika.
immature kusema kudance of all the
aliniambia hivyo.
Eh, si ndio?
wengine wakisema wanataka demu anajua kupika, demu mwenye anaweza fundisha watoto homework, wewe unasema kudance.
They're in for content, baby girl. They're in for
Tunaweza
Hapo ndio,
content.
fanya content ya kupika, Jojo.
listen,
Of course, definitely. But now for them, that is what they want.
That is an immature person. That is an immature person.
hapo ndio peer pressure ya social media imetufikisha.
Eh.
Umeona? Saa hizi ile wakati ati senye umeona mrembo, huyu ameenda kuchota maji na mtungi. Ah, huyo sasa ndio wife material. Hakuna. Sasa hiyo unataka mwenye amekladi vizuri.
Sasa ni kudance. Eh.
Umeona akaona ka crop top kake hivi, amevaa kanguo kamemshika chonjo. Umeona? Huyo ndio unaona chonjo. Mwenye sasa mkienda kurecord video, wanaume watakuwa sema, "Ah, my G."
Yaani kudance tu.
Kwa nini si by the way hujaona watu?
Jojo, unafikiriaje hiyo story?
Unaona kwanza hivyo vile unasema ati utaweka yeye na wewe peke yake ndio mna view. Unakuta yeye anataka aweke watu wengi juu anaona how couples on the internet ndio wanapata much love. Umeona? I had this story.
But hata ikuwagi true love. Hao watu wenye tu wanakugasiga hapo ndo the same people wataanza kuambia, "Oh, tulijua tu mtaachana. Oh, sijui mnajifanya." Weka vitu zako private.
Yeah.
Post, usipost everything.
That is the safest way to deal with our modern love.
Eh.
Weka vitu zako private. Umeona? Hata picha mkipiga, ikuwe tu ya kutoka kwa frame, ya kukaa kwa simu. Si ya kupostia watu.
Uonaje?
Umeona? By the way, hata mkiangalia sana, watu wameoana hawaekanagi online. Ni ngumu sana. Uone watu wenye now they are in marriage, ati sasa wako hapo wameanza kushoot content sijui nini. Umeona? Hawa watu wenye wako dating za juzi juzi, wenye ni mafresha kwa dating na wenye wanataka dating zao zionekane ndio wanaeka sana. Watu wako in marriage.
Today, oh, I was with my man today, went for coffee. Oh, I'm with my man today, we did what? Oh, I'm with my man. Pay, save us.
You're tired of me.
We are tired.
Mnatuchukulia video mkula smocha. Now what is that? Hiyo ni what?
Na sisi tuko tunasema tu mtaachana tu.
Bana, tuna like tu tukisemanga hawa. Hawaendi mbali.
Imagine that is hiyo ni
Wanasema hawaendi mbali hawa. Hawa.
Anaambia tu, oh, but oh yake ndani is something. I can be you people, you should just hii kwanza this world that you are living in. Watu wanapenda shortcut na watu wako na a lot of jealousy.
Yes.
Mtu kukwambia tu, "Oh, I love how you look," but inside hamaanishi hivyo.
Yeah.
So you might get at a 50,000 like that, that's okay. But the kitu yenye anamaanisha kitext, it's a totally different thing na kenye anamaanisha kwa heart.
Manze.
Eh.
Sasa people don't want to. People don't want to change. They just don't want to. If they're in for posting relationships, they will fail and they will still find someone else and they will still do it again over and over and over again. Hadi time yenye watafikia a certain age, wakisha feel, man, imekuwa too much, now let me start being private. Let me start hiding my own things.
But then hiyo time inafika ikiwa too late bana. Unakuta sasa umeanza kufikiria kuhusu settling ukiwa 40. Umeona? Now sasa your life inaanza kukua cut short. Umeona?
Exactly.
Imagine sasa ukipata mtoto ukiwa 40 hiyo, umeona? As in hesabu zako pia zinaanza kupanguka. Umeona? So find the right things when you are young.
Yeah.
Na
Kitu
Mako.
pia another thing, sorry for interjecting.
ingine.
Another thing iko kwa hii modern love yetu ni yani mtu ameku heartbreak leo, sijui shida inakuwa nini? Yani hata ni kuoga kurudi soko sijakataa. The next day already umeshapata mtu. When will you ever heal? Utaijua toxic trait yako ni gani? Because I believe, unaona Devi, uki heartbreakiwa leo, hata kama utatake only hata kama ni 3 months ama 6 months at most to know yourself. Because saa zingine unafaa ukae chini kama venye Bishop anasemaga.
Miezi 6.
Ah, okay. Sikiza venye najaribu kusema.
Kwani napona nini?
Ah, ah. No, there is healing, there is healing and there is discovering yourself. Kama venye Bishop anasemaga, ukiiona like everybody is pointing something in you.
Oh, okay. Okay.
Uko na anger issues, mtu mmoja, wa pili, wa tatu, ai unafaa ukae chini uone by the way this thing ni ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa umetoka kwa relationship, umekaa na jamaa 2 months, ume break up. Anakwambia the same thing, wa pili, wa tatu, wa nne. Tena unarudi bado tu kwa the sixth guy without even, unafaa ukae chini useme, eh, nyo, huyu ameaddress issue, huyu Issue. Like sasa sisi time yetu hatupendi kuwa patient. By the way, that is one thing with this generation and this modern love. Kaa chini, imagine, evaluate yourself. Ujue mimi nikikuwa na hasira naweza piga jamaa mpaka ashangae. Uanze ku know how you will deal with those things. But sasa nowadays relationship has stayed for a very long time because wewe umekataa kujidiscover. Tunaonaga tu our ex ndio mbaya and most probably wewe hata ndio mbaya. I guess it's something tunafaa kuangalia.
Another issue kabla itoke kwa kichwa, oh my goodness, my lord, I wonder.
I wonder.
Kuna hii issue ya the purpose of dating. Why are you dating ba? Ndio mnaachana uko miaka 25 na umedate wasichana 30. Kwani shida ni gani? What is your purpose? Why are you dating? By the way, unajua kuna watu kama hao. Kuna watu wanaweza jaza lori ya nini FH na nini wasichana wakiamua. Wanaweza jaza basi ya kwenda Mombasa ya wasichana. Umeona? Wale wote wenye amedate. Umeona? I think the problem is, what is your purpose? Umeona? Intention yako ya kudate ni gani? Umeona? Because kuna watu wako hapo joyriding. Nataka nikuje, umeona, we benefit ourselves, then sha. Umeona? And also you should know that is some purpose of people who are coming in your life. Na watu watakuja. Umeona? Hawa watu watakuja, people who want to just benefit from you. Umeona?
Watoke waende.
Anyhow, si lazima ikuwe one way. Kuna watu watakuja wa benefit hapo financially. Umeona, kuna mtu amekuja tu hapo achune pake yako alafu ashere. Umeona? So we uamue aje. What am I looking for?
Yeah.
Umeona? Because actually the purpose of you dating inafaa sasa kukusaidia ujue who you are looking for. Umeona? Because kama mimi natafuta mtu wa kuoa, ndajua natafuta wife material. Umeona? Lakini kama mimi natafuta mtu wa hapa na pale, umeona, wa kujionea dunia, umeona?
Kupass time.
Kuna mtu wa kunisaidia. So finding your right purpose for relationships inakusaidia pia una find the right person in this modern world.
Love.
Do you know kama umezoea tu kudate tu, leo kuna huyu, kesho kuna, you know how it's very hard kuacha hiyo tabia. It's very toxic. It's a very toxic trait. That's why utapata mtu kama huyo hata akioa apate bibi bado ako na side chick mahali juu huyo amtoshelezi. So maybe ataoa kwa sababu time imeenda sana.
Time imekimbia, yeah.
So anataka tu watoto, anataka familia.
That is why nimewaambia aje, wewe date haraka, as in fikiria kenye unataka kwa maisha haraka. Umeona? Mimi niko na a very good friend na ananiambia, "Davy, whatever you are waiting for, it is already there." Umeona? Stop waiting for a miracle. Umeona? Whatever you are waiting for iko hapo. Just act on it. Umeona? Wacha ku as in stop wasting time on people who are not benefiting you. Si ndio? Ama nimesema vibaya?
Na watu wajijue. Stop blaming your partner every time. Ati, oh, my partner this, my partner.
My ex.
Are you perfect? By the way, like me, I told you guys, I've stayed like for 5 years without dating.
My ex.
And let me tell you, it is the best. Like, nimejijua kabisa. Nikajua hapo hivi kwa relationship nilikuwa na fail. It is good. Mimi sisemi ukae 5 years. Maybe mimi niko na reasons zangu. Unaweza kata one month na ujidiscover vizuri. People are different. Everybody's journey is different. But pia usikuage wewe tu ndo blame game. Oh, Jojo, hata kwa friendship. Oh, Jojo is ndo mbaya. Mimi I'm always perfect. Oh, David this, David this. Oh, this guy this. Ah, wewe mwenyewe pia uko na imperfections zako. Hebu kaa chini ujijue, like, mimi napenda hivi na hivi na hivi, how will I do to control myself? It is good to know yourself. Ndio hata ukiingia kwa relationship, jamaa wako akianza kupick point some things, useme, by the way, inakuaga hivyo, kwani sija change? Hiyo itakusaidia sana. Yeah, it is good.
I love what you have said there.
Yeah.
But shida yangu iko hapa. 5 years, my lord.
I wonder.
I want 5 years. Nobody has seen this girl. Oh, okay, well, hapana, ni labda ni reasons zake.
Tuna reasons zangu. I have my own reasons.
But 5 years ni mingi bana. Hey. Okay, tunasema usikimbilie sana, like miaka 5.
Nimesema kila mtu ako na journey different.
Hey.
Hey.
Hey, hapana bana, miaka 5 no. Hey, no.
Jojo, what do you think about kuno your character, by the way?
Hey. Kwani sasa ngoja, ume take 5 years to know who you are.
Mimi
Sisemi nimetake 5 years to know who I am, but nasema Every day unajua tunasemaga life is all about learning and unlearning. So hata nikikuwa like kwa friendships, najua like this is how I behave, this is what I don't want. Like imenisaidia pia kuachieve a lot of things. Naweza kuwa nilijijua hata within the first 2 or 3 months that, lakini pia kulikuwa na ile the healing part. Hey, because your relationship pia story for another day.
Miaka 5 msichana.
Miaka msichana hivi miaka 5.
Miaka nota hivi. Ngoli.
Eh, vizuri sana.
It's possible. It is possible.
Unasema Prezo akamaliza term yake mzima ukamwona akiingia na ai.
Hey. Yes. It is possible, huh?
Bwana. Hey, okay.
Jojo, unafikiraje kuhusu character? Like knowing yourself in this modern world, because by the way, hii modern love tunapenda blame game sana. Huyo jamaa ndio mbaya, huyo dem ndio mbaya. Wewe ujioni? Haujioni?
Na kwanza siku hizi mpaka mnahojiwa, naona wanafanya kitu inaitwa street survey. Nakuja hapo kuwauliza, wacha tuone your SMSs. Wacha tuone who has been texting. Wacha tuangalie M-Pesa message. Alitumiwa pesa ngapi na nani? Modern love, by the way, modern love iko na vitu mingi. Mimi ukikuja kuniletea unaanza na hiyo kamera yako naweza kuchapa usikie vizuri. Eh? Ah, wacha tupate our final words from Jojo as we close this session, si ndio?
Leo mumeamua kuongea, sijaongea leo.
Tumeongelea variety of things. Yeah.
Tulikuwa na content.
Mtanisikia next time sasa juu leo
Ah, ah, tupe your view on your nini.
nini? Ah, obviously lazima niwapatie view. Well, for me I believe in healing.
Yeah.
Okay, I really do believe in healing, but it depends for how long will you take time. Watu wengine wako different. For the men, kwao it's tricky. For us women, hata tukichukua 7 years bado tu tuko sawa. Unaona?
Ai.
For the men, au wataka maybe 3 months or 6 months, of which kuna male wenye nime notice hizi they'll take even an year without a woman. Au tu they work on themselves. Unaona ndio wana venture into kuingia gym, unaona ndio wana venture into journaling, unaona ndio wana venture into traveling. So when you discover yourself, unaanza kujua sasa ni nini exactly uko supposed kutoa na ni nini exactly uko supposed ku.
But I think oh, mnaongea kuhusu knowing yourself. Some people wana go into that kind of life yenye unasema ya no, hiyo yenye unasema yenye unai describe as knowing yourself. Wengine wanaingia hapo just because wali find the wrong person totally. Umeona? And their perspective changed kabisa. Unakuta huyo mtu sasa aliamua, "I'm not dating, wacha nijikaishe, let me learn how to stay with myself and do things for myself." That is another perspective.
When you embark in that journey, wewe ndio unajua kenye unataka kutoka hapo. When you embark on writing that book, because it's your life, you're writing it, you're rewriting afresh, you're trying to figure out why is it that the first relationship did not work out, the second didn't work out, the third didn't work out, the fourth didn't work, and I'm the problem.
It's your life, yeah.
Okay, maybe mko hapo pamoja, wewe una feel like kabisa there's nothing, you're doing your best, you're doing your best, you're being that woman you're supposed to be, but unapata wewe ndio uko na shida. Trust you, mimi nitarudi nyuma nikae, kwa sababu hata mimi that has happened to me. Nimekaa kidogo, nimekaa chini, nikajaribu kujiuliza what exactly is wrong with me, and trust you me, nilikuja kujua I have a lot of problems lined up. I was like, what? I was treating this guy like this na sikuwahi ona. Maybe that's why alienda. Maybe I didn't deserve him. Maybe he didn't deserve me. Okay.
True. Very true.
And another thing is this: is it okay when the first time you've decided to date, is it okay for you to take your partner to your parents? Is it okay?
The first time.
Yeah.
The first time.
Mkianza like sasa mkishaanza kuongea, mmefika talking stage, msha decide now we're going to date.
Mko talking stage.
So unaamua kupeleka be home. Is it okay?
Hiyo ni tricky.
Mi nitakupeleka nyumbani tukiamua ni kuoana. That is the only time. Dating hapana. Dating no. Hey, dating pia ni process ya kujua mtu. Umeona? And I cannot take you to my parents if I'm not sure you are the one who I'm going to marry. Umeona? So ikifika point that I am sure, hata kama sija propose, nimeona sasa hapa hata nikipropose. By the way kuna hao watu wanaume wa proposing. Tutakuja kuongelea story. So kuna
Eh, bana. Eh, mko romantic. Yaani tu una date mtoto wa mtu. Hata hujaimpea hata promise ring. Ama surely.
Promise ring.
Hiyo it's a topic for another day. So if I'm not sure about that, I'm not taking you anywhere.
Yeah.
Hata anko yangu hata kujua.
Umeona, labda tukutane na yeye bahati mbaya kwa hoteli. Umeona?
Yeah.
Because I love treating someone who I love.
Yeah. Yeah.
Okay. So, saa labda nikupeleke mahali tukikula na yeye labda akuwa amekuja na mtu wake.
Oh, he's low.
Umeona? But mimi taking you and we are dating, it's a no.
It's a no.
No, no.
What about you, Martha?
I also feel like, okay, dating is quite tricky because pia someone ni about testing the waters. But mimi nitajua tu mtu serious, mtu mwenye ana will know. But sidhani, like, what about friends? Ni vibaya wamjue. But tena pia tumesema privacy because marafiki wengine nao ni monitoring spirits.
Yeah. For me, I won't, mimi, trust me, if we are, maybe if I believe, if I have good friends, because I believe they're good friends, I will.
I don't think it's wise.
But for me, nikifeel like umekuja, say I have instincts, ukikuja kwa maisha yangu and tumedate for some time, of which I'll tell my mom or I'll tell any person who's around me, yeah, I have this guy and this guy, a person I trust.
Yeah.
I have this guy in my life, we're dating, we're talking. So tukisha songa mbele kidogo, maybe after 6 months, it depends on how itakuwa. Trust you me, I would take you home. Na nikikupeleka nyumbani, sasa hapo mama akiona, yeye atajua. Atajua kabisa kabisa ni huyu ama si huyu.
Ehe.
Mimi sasa, that is some parents out here. Do you know, ukimwonyesha tu picha atakwambia, "Baby girl, huyo zi katana, eh?
Au hapana.
Next
They
Wait, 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 wait,
patient."
know, by the way, they
wait, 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 wait.
Ipo.
know.
Wait, wait. So you mean to tell me that your mom will have a say in whomever you're going to marry?
No.
It's not a say. She's there as my guide. It's the way that she's there as my guide. Like, "Momsy, what do you think about this guy? There's this and this, there's this and this he's done." Okay, so ananiuliza ni nini
You know,
Kuna
na nini.
I love your approach.
vile mzazi huwa anaona vitu, ndio saa zingine tunasemaga love is blind.
Yeah. Love is blind.
Kuna vitu zenye hautaona, but ushaipeleka tu mtu kwenyu, even a friend, sijui hata mkiwa high school,
Yeah.
Kwambia,
unampeleka tu home and then after ameenda your mom is like, "Eh, huyo rafiki
Eh, huyo achana
hapana."
achana na yeye."
naye.
Exactly.
There's something they see
Yeah.
Yes.
yenye wewe huwezi ona.
Yeah. Yeye atasimamilia relation, yeye si ati ataamua sasa relationship yangu. Hapo sasa ni uamuzi wangu, cause ataona, ai, baby girl, huyu mtakaa naye kidogo tu na mtakosana.
But atakupea warning. Yeah.
Yeah.
So it's up to me. She's not going to stand kwa relationship yangu. No. Am I in for this? Am I really going to do this to myself? Then no, let me let it go. But now if umempeleka na sasa unaacha mama yako ama baba yako ama your friends, au ndio kukwambia kila kitu yenye unafanya. Sasa hao ndio wanapeleka relationship yako venye wanataka. You'll end up single, I promise you.
And I love your approach.
Too much meddling.
Umesema, and I think it is different now for ladies. Ikifika kwa hiyo point, because it is best if your parents know you are dating someone. Umeona?
It is good, yeah.
Definitely, yeah, true.
Actually, according to these modern times, umeona?
Yes.
It is good.
It is really safe to let your parents know if you are dating someone.
Yeah.
But letting them know, I think it is as far as it goes for me. Umeona? Just letting them know. Umeona? Umeona ile yenyewe, as in mnaweza kuwa tu na small talk na mzazi. Umeona?
Yeah.
And just in the middle of us talking, umeona?
Yeah.
You just throw a hint and you let it be carried by the wind.
Yeah.
Umeona? So I just throw it in there and inaenda tu hivyo. Umeona? So that she knows where you lie. But me taking you home, I think it is
It take time.
For the men, mimi hii kitu nimekuja kusikia na wanaume.
somehow extra.
A lot of men don't like doing that. But a lot of ladies, sasa kwa hii modern relationship yenye sasa hizi tuko. Others are in for hookups, others, like kila mtu tu anataka nini yake. But if you're in for something serious, sometimes wewe kwako, you maybe the first, second, third relationship didn't work out, you try something new. You're like, "Now mom, let me let you in," or that guardian parent you have, or huyo mentor mkubwa, such that kuna wenye wanaletanga watu kwa bishop ama yeah, your pastor hivyo.
Yeah.
So anakuleta ndani, mnakuja mnakaa, 'cause kama kwanza umefanya nini, umefanya inaitwaje, unajua psychology, unajua kuna mtu mwenye utakaa tu hivi chini na atakujua.
Psychology, yeah.
So hivyo tu, it's not bad. Alafu before we finish up, something else, expecting too much.
Expected.
Expectations zako ziko very very high, over the bar.
Over the bar.
Over the bar. Why are you expecting too much from this person? Fine, you meet up a billionaire, right? But maybe yeye pia venye tu Daudi amesema ako na reasons zake as to why Anajishusha kwenda nyuma. Unaona? So you're expecting too much, expecting him to do the East and this, you're expecting him to do A, B, C, and D. So we really need to, because of lack of time, I think we're going to do this again sometime.
Yes. I think it's a plan. We are going to repeat this. But I'm going to give you one example. Kuna kitu umesema hapo about friends. Umeona, if it is good to let your friends know. Umeona, it is good to not have most of your friends know. I will give you an example. Uncle. Sitataja ni uncle mgani, ndawaambia after show. Uncle yetu fulani, my friend for a very very long time. Umeona? Huyo jamaa I knew and sikiza na actually whomever he was dating, I also knew her. Actually, we were doing something together. Umeona, the three of us. But let me tell you, I didn't know they were dating. I knew they were dating wakati walienda ruracio. Wakati wa ruracio ndio wewe na we how I don't actually, kama ungenipea hiyo idea, haikuwa in my mind kabisa kabisa kabisa. Umeona? And now they live happily, people love them, umeona? And them keeping it secret, it helped them in a lot of it helped them because hawakuwa na hizo drama mingi, hawakuwa na story mingi, umeona? Hawakuwa na moshene mingi. Unajua tena mimi nikijua ati Martha ana date mtu fulani, alafu nimkute mahali fulani, ati amehug msichana mwingine, oh, nimekuja nimeanza story mingi, unaona?
Inaanza kuleta issues.
Just keep it secret so that your friends hawata tena kuja kuiharibu. Because kuna vile tu amesema kuna watu tu wana
Kuna, imagine kuna watu tu hawakutakii mema. We are laughing, fine. Kuna kwanga, wacha tuseme tu, kuna venye mtu tu upata tu kawivu fulani, yani amepata kitu fulani before mimi, kwa nini? Kuna kale tu kanyo, hata kama utaonyesha. Listen, ako kanyongo ako. That is why I believe in kama if you have to tell your friends, if you have to make sure you have good friends, because not everyone is not your friend. I will be laughing with you, Martha, but instincts pia sometimes kuna venye zinaweza kucheza.
And trust your instincts.
Unajua kuna instincts mzuri na kuna instincts mbaya, unaona? But please, mimi kenye mi naweza sema, mimi I would, kwa friends kidogo ngumu, lakini sasa maybe kwa wale guardians wenye niko nao kwa maisha yangu, au nitawaambia nyitu, hata nyinyi trust you me, mtashtukia tu, ah, lele abebo.
Tunaenda ruracio.
Abebo yuko.
That is the best way to approach it. So I have been your host, Daudi Mfalme. It is our time and I thank God for you tuning in to Mamlaka TV. Till next time, God bless ya.